Very powerful.
Zenye nguvu.
And I know that for everybody must come here and he's ready to receive something.
Na najua kwamba kwa kila mmoja wetu lazima aje hapa na yuko tayari kupokea kitu.
He's going to leave this place
Anaenda kupokea kuondoka nafasi na kitu fulani, na
with something. And you are not going to leave this place as how you have came.
hautaacha kuondoka mahali hapa kama jinsi ulivyoondoka, kwa sababu naamini Roho Mtakatifu.
Because I believe the Holy Spirit. I have prayed.
Nimeomba, nimeomba, nimemwita Roho, na Roho Mtakatifu yuko hapa, anatarajia kuingia kwako, anaenda kukuhudumia.
I have prayed. And I call the Spirit. And now the Spirit is here. And it's about to enter in your life. It's about to minister in your life. The Holy Spirit in this place is going to take you to another level.
Roho Mtakatifu mahali hapa anaenda kukuchukua kwenye hatua nyingine.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
I have very few minutes, so I'm going to preach. I'm not teaching, by the way.
Naenda kuhubiri neno la Mungu, naenda kuhubiri, si fundishi.
I'm going to preach. I'm not teaching. I want to preach a few minutes, and then I will leave you.
Nataka kuhubiri kwa muda mfupi na then utaondoka.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, quickly, let us go to the book of Acts, Acts chapter 2, Acts chapter 2, verse that will be our main scripture.
Haraka haraka tuangalie kitabu cha Matendo sura ya pili,
Verse chapter 2, verse 11.
chapter 2, sura ya pili mstari wa 17 tafadhali.
I mean 17. 17, sorry. Acts chapter 2.
Matendo sura ya pili mstari wa 17 nitasoma. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wetu na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Hallelujah.
Haleluya.
That is our main scripture
Hiyo ni andiko letu kuu ambayo tunaenda kuliangalia,
that you are going to look upon it. That and it shall come to pass in the last day, I will pour my spirit in all the flesh.
na itakapotokea katika siku hizi nitamwaga roho yangu katika wewe wenye mwili.
God is about to pour the spirit in all the flesh.
Mungu ataenda kumwaga roho yake kwa kila mmoja, katika kila mwenye mwili, haijalishi ni nani,
Regardless anybody. It does not care, maybe it's a church,
haijalishi wewe ni uko kanisani, wewe ni mwanaume, wewe ni binti, wewe ni mzee, wewe ni kijana, lakini Mungu anasema kwamba katika siku za mwisho ataenda kumwaga roho katika wenye mwili.
you are a son, you are a daughter, you are an old man, you are a youth. But God is saying that in the last day, I'm going to pour the Spirit in all the flesh. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And when the Lord pours the Spirit,
Na wakati Bwana atakapomwaga roho, na roho yule atafanya kitu kitokee, atafanya kitu kitokee.
when the Lord pours the Spirit, there is something that happens. There is something that happens. The scripture that you have read showed us that once the Lord pours the Spirit, something will happen there.
Hilo neno ambalo tumelisoma linaonyesha kwamba wakati Bwana atakapomwaga hiyo roho, kitu fulani kitatokea pale.
The people receive the visions.
Watu watapokea, watu watatabiri, watu wataona uwepo.
People prophesy. People receive the visions. Hallelujah.
Haleluya.
I mean, you see the visions.
Watu wenye maono, maono, watu wataona maono, watu wataona maono.
The vision. People see the visions. People see the visions. The vision about your life.
Maono kuhusu maisha yako.
Where are you going? You will see.
Unaenda wapi? Utaona, utaona wakati Bwana atakapokumwagia roho.
But you will see. When the Lord pours the Spirit. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When the Lord pours the Spirit, you will see the vision.
Wakati roho atakapokuwekea roho, utaona maono, utaona unapokwenda, utaona maisha yako kesho.
You will see where you are going. You will see your destiny. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen.
Rika pasataya. Ha!
Ndio, ndio, ndio.
Hey! Hey, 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 hey. I begin to see the Spirit of God.
Ninaanza kuona roho wa Bwana, roho wa Bwana ikitembea mahali hapa katika jina, katika uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari.
I begin to see the Spirit of God moving in this place. I am a pa, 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 pa. Be ready, be ready. Be ready, be ready, be ready. I begin to sense the Spirit.
Naanza kuhisi uwepo wa Roho, naanza kuhisi uwepo wa Roho unatembea mahali hapa katika jina la Yesu.
I begin to sense the move of the Spirit. Be ready. Be ready.
Uwe tayari, uwe tayari.
Ah, the Spirit of the Lord.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana atakapokuja kwenye maisha yako utaona maono.
The Spirit of the Lord. When the Spirit come upon your life, you will see the visions. You can never remain the way you are.
Huwezi kubaki jinsi ulivyo, huwezi jinsi ulivyo.
You can never remain the way you are. Let me tell you this. Let me tell you this.
Nakwambia kwamba, nakwambia hivi,
There are someone called Jesus.
kuna mtu mmoja anaitwa Yesu.
Jesus.
Yesu.
Before Jesus started his ministry,
Yesu kabla hajaanza huduma,
it was about 30 years.
ilikuwa ni miaka hiyo, miaka 30 ya maandalizi, 30 ya maandalizi.
30 years of preparation. 30 years of preparation. But the moment it comes, when he said and said that, the Spirit of the Lord is upon me.
Lakini wakati ulipoanza akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu.
The Spirit of the Lord is upon me. Hey!
Hey, sikiliza, kwa miaka 30
Listen this. For 30 years, he was known as the son of carpenter.
alikuwa ni mwana wa fundi seremala,
He was known as the son of carpenter.
alitumika kama
Is upon me.
Yuko juu yake.
He sent me to put the captive free,
Kuwaweka mateka huru,
to preach the gospel to the poor.
Kuhubiri habari kwa maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
What happens?
Kilichotokea kilitokea wakati Roho wa Bwana alipoingia,
It happens when the Spirit of the Lord come on, come upon him.
alipokuja juu yake.
Hallelujah. So we understand that.
Haleluya. Lazima uelewe kwamba, tunaelewa kwamba wakati Roho wa Bwana atakapokuja juu yako, maisha yako yanabadilika.
We understand that now when the Spirit of the Lord comes upon your life, your life change. Your life change.
Lazima yabadilike.
In the book of Acts chapter 1,
Katika Matendo 1
chapter 1 verse 8, it says that
mstari wa 8 inasema kwamba
what does it say? That the scripture say that
let it read.
it is acting.
Matendo 1:8 tasoma. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Be when you receive the power of the Spirit,
Utakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu,
and you shall be the witness.
utakuwa ni shahidi.
You shall be a witness unto me in Jerusalem, Judea, Samaria, and unto all the parts of the earth.
Utakuwa ni shahidi kwa Yerusalemu na Yudea na Samaria na katika maeneo yote ya dunia.
Hear this.
Sikiliza.
When the Spirit comes upon your life, your limitation is enlarged.
Wakati Roho Mtakatifu atakuja kwenye maisha yako, wewe
Your limitation is enlarged.
mapana yako yataongezwa, mipaka yako itaongezwa.
Do you understand it? Do you understand? Now, maybe,
Labda sikiliza hivi.
hear this. He said that when the Spirit come upon you, now you will be my witness.
Anasema kwamba wakati Roho Mtakatifu utakuwa ni shahidi wangu, sio tu Yerusalemu, kote.
Not only in Jerusalem. You will go in Judea, you will go in Samaria, and all the parts of the earth.
Utaenda katika Yudea, utaenda Samaria na sehemu zote za yale maeneo.
But that happens when the Spirit of the Lord comes upon your life.
Hicho ndicho kitakachotokea wakati Roho atakapokuja juu yako.
When the Spirit of the Lord comes in your life,
Wakati Roho atakapokuja juu ya maisha yako, mipaka yako inaongezeka.
mipaka yako inaongezeka. Mipaka yako inaongezeka.
Mipaka yako inaongezeka.
Now you are here.
Na leo uko hapa.
But when the Spirit of the Lord comes upon your life, you will never be in this place.
Wakati Roho Mtakatifu atakapokuja kwenye maisha yako, hutakuwa katika eneo hili tena.
You will no longer be only in this place.
Hautakuwepo tena mahali hapa.
You will explode.
Utapanda.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe it is in your business.
Labda katika biashara yako.
In your business.
Katika biashara yako.
When the Holy Spirit comes in your business, it will be now from different people.
Roho Mtakatifu atakapokuja kwenye biashara yako, na utakutana na watu mbalimbali, utashangaa.
You will be wonder. There is a lot of the people.
Kuna watu wengi
They are doing the same business as what you are doing.
wanafanya biashara hiyo hiyo na kama unavyofanya, na wateja wanakuja kwako, wateja wanakuja, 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 wanakuja kwako, wanashangaa kwa nini, ni nini kinatokea?
As what you are doing. But the customer come to you. The customer come. The customer come to you. They wonder why. What happened to this? The Spirit of the Lord has come upon you.
Roho Mtakatifu amekuja juu ya maisha yako.
The Spirit of the Lord has come to you.
Roho Mtakatifu amekuja juu ya maisha yako.
Yes.
Si nina ushuhuda kidogo kwako.
I have a testimony to you. My mother is an, I can say that it is a small entrepreneurship, by the way.
Labda mmoja ni mjasiriamali mdogo, mama yangu ni mjasiriamali mdogo,
I mean, my mother. So he moved from market to market, market to market to sell the, to sell the business.
anatembea kutoka soko moja hadi lingine, soko moja hadi lingine, kila siku kutafuta biashara.
So there is a moment when
Kuna wakati